Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki amewataka wasimamizi wa mradi wa mabasi yaendayo haraka UDART kuhakikisha mabasi hayo yanatumika katika mapambano dhidi ya rushwa ili kuhakikisha elimu inawafikia kwa sehemu kubwa. Akizungumza jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa kampeni ya mapambano dhidi ya rushwa kwa kutumia mabasi yaendayo haraka, Waziri Kairuki amesema kwa kufanya hivyo kampeni hiyo itafanikiwa kwa haraka.
Lakini natambua UDART mnayo mabasi 140. Mimi naomba hebu mkakae tena tuone hayo mabasi mengine 80, nini kinaweza kufanyika ili kuhakikisha kwamba mabasi yote ya UDART yanakuwa yanashiriki katika kampeni yetu hii ya kukataa rushwa. Jambo hili UDART mliolifanya si jambo dogo, niwahakikishie ni jambo kubwa sana, na sisi kama serikali tumelitambua na tunalithamini na tutahakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana nanyi katika masuala mengine zaidi. Nawashukuru na ninawapongeza sana. Utaratibu huu ulioanzishwa leo kwa ushirikiano kati ya TAKUKURU pamoja na UDART umefungua milango kwa wadau wengine kufanya uamuzi pia wa kushiriki katika vita dhidi ya rushwa. Ni vyema tukaendelea kujiwekea mikakati ya kuwawezesha kutoa michango itakayosaidia serikali katika jitihada za kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Bahati nzuri tunao mpango wetu mkakati awamu ya tatu ambao ulizinduliwa mwaka jana Desemba wakati ya wiki ya uadilifu. Katika mpango huu actors au wadau ni pamoja na sekta binafsi, sekta ya umma, waandishi wa habari na makundi mengine mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo ni imani yangu na watu wengine katika sekta binafsi, kila mmoja kwa namna yake anavyoona anaweza kushiriki katika mapambano haya dhidi ya rushwa na taasisi zingine za umma. Basi hebu tukae chini na TAKUKURU tuweze kuwa wabunifu na kuona ni namna gani tunavyoweza kusaidia.
Zaidi ya mabasi 60 yametengwa kwa ajili ya kampeni hiyo ambayo itaendeshwa kwa muda wa miezi 3 jijini Dar es Salaam.